Yeyote kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba wanapaswa kujipanga juu ya kupata nafasi mbele ya mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Huyu ni Jean Charles Ahoua. Yes, huyu ni mchezaji ambaye katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25, lakini pia kwenye michuano ya CAF ya Kombe la Shirikisho barani Afrika alikuwa ni miongoni mwa waliong'ara sana kwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ikafika fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF. Huwezi kuacha kumtaja Jean Charles Ahoua kwa mchango wake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo wa ushambuliaji akicheza nyuma ya mshambuliaji kinara, akiwa katika eneo la ubunifu. Alimaliza kwenye michuano ya CAF Kombe la Shirikisho akifunga mabao matatu, lakini pia akitoa assists 2, pasi saidizi za mabao, na hivyo kuchangia mabao matano kati ya mabao 12 waliofunga Simba katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2, nusu fainali mechi 2 na fainali waliocheza dhidi ya RS Berkane. Lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Jean Charles Ahoua aliibuka kuwa ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi zaidi katika msimu uliomalizika 2024-25 akipiga mashuti 72, yes, shots 72, kati ya hayo 42 yakilenga shabaha, na kisha akafunga mabao 16, akatoa assist 9, na mwisho wa siku akachangia mabao 25 kati ya mabao 69 aliyofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwisho wa siku akawa ndiye mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Jean Charles Ahoua ameendelea kuonyesha makali yake kule nchini Misri katika jiji la Cairo ambako Simba wanaendelea kujifua kwa ajili ya msimu ujao 2025-26. Kwenye mechi zake za kirafiki wamecheza dhidi ya Al-Zulfi. Hawa Al-Zulfi ni miongoni mwa timu maarufu katika ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Ni ligi ambayo timu zinazomaliza kileleni zinapanda katika ligi kuu ya Saudi Arabia ambayo ni Pro League. Kule wanakocheza kina Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, wanakocheza kina Sadio Mane. Sasa Al-Zulfi wakati wanacheza na Simba katika mechi ya kujiandaa na msimu, wekundu wa Msimbazi Simba wakashinda kwa bao 1-0. Hawa Al-Zulfi katika msimu uliomalizika 2024-25 walimaliza katika nafasi ya 9. Ligi daraja la kwanza kule Saudi Arabia kuna timu 18. Wao walimaliza nafasi ya 9. Kwa hiyo sio wabaya kihivyo. Sasa ushindi huu wa bao moja ulitokana na kile ambacho Jean Charles Ahoua amejaliwa nacho miguuni mwake. Ndio sifa ya kupokea mipira ya kwanza, sifa ya kutoa pasi sahihi kwa wenzake, sifa ya kupiga mashuti ya kulenga shabaha. Kama umetoka kuona mashuti 72, 42 yamelenga shabaha na kufunga mabao, ingawa yeye sio mshambuliaji kinara, ni miongoni mwa sifa zake. Lakini sifa nyingine ni kwenye mipira ya kutenga, hiyo mikwaju ya penalty ama faulo ya kawaida karibu na lango la mpinzani kwa Simba, hiyo huwa ni kama nafasi ya bao. Ndio katika bao hili kama uonavyo hapo, alionekana kwenda yeye pamoja na beki na mchezaji mpya wekundu wa Msimbazi Simba Nabi Kamara, ambaye yeye guu lake ni lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Jean Charles Ahoua guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Kwa lugha nyingine au kwa maana nyingine, walikwenda wawili ili kumvuruga golikipa ajue yupi anayepiga, maana kuna left footer, kuna right footer. Mwenye mguu wa kulia apigapo mpira, makadirio ya kipa huwa ni tofauti na anayetumia mguu wa kushoto katika kupiga mpira. Alienda Jean Charles Ahoua na guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, alienda Nabi Kamara mwenye guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto. Jean Charles Ahoua ndiye alipiga mpira huo. Tazama jinsi unavyoingia wavuni kwa ufundi, ukiruka ukuta uliowekwa na wachezaji wa Al-Zulfi na kuipa Simba bao ambalo mwisho wa siku likawa ndio bao pekee la ushindi. Mambo haya ndio ambayo yatawalazimu wapinzani wake katika kumshawishi kocha Fadlu Davids kupata nafasi ya kucheza kama kiungo wa ushambuliaji. Simba kwa kocha Fadlu Davids, mfumo baada ya golikipa huwa ni walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Jean Charles Ahoua anapatikana katika eneo hili la viungo watatu ushambuliaji, akionekana anatokea eneo la kati, ingawa kwenye kucheza huenda pia pembeni kushoto, pembeni kulia, na zaidi kucheza katikati nyuma ya mshambuliaji kinara. Mzuri katika kutumia mipira ya pili, mzuri katika kuwa na jicho la kuona nani amesimama sehemu sahihi ili kumpasia, na ndio maana akawa ni miongoni mwa wachezaji waliotoa assist nyingi, pasi saidizi za mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, kinara akiwa Feisal Salum Feitoto aliyetoa assist 13, Lakini waliofuatia walikuwa ni pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua waliotoa assist 10. Yeye alikuwa katika kundi la wale walioshika nafasi ya tatu kwa kutoa assist 9. Sasa Jean Ahoua maana yake anawa challenge, anawapa changamoto wachezaji wenzake wale waliopo ndani ya kikosi cha Simba tangu msimu uliomalizika 2024-25, akiwemo Awesu Awesu. Wakati mwingine Joshua Budo Mutale naye hucheza nyuma mshambuliaji kinara kwa mipango ya kocha Fadlu Davids, ingawa yeye anafahamika zaidi kutokea pembeni. Lakini pia ujio wa wachezaji wapya ndani ya Simba kina Mohamed Bajaber, Neo Maema, wote yeyote yule anayefikiriwa kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara nambari 10 fulani hivi akitokea katikati, anapaswa kuinua bar yake, ku raise bar kiwango chake, kuhakikisha kigingi chake kimojawapo ni juu ya kushinda kile anachokiofa, anachokitoa Jean Ahoua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kumshawishi kocha Fadlu Davids kwamba yeye akicheza anaweza akaleta madhara kwa wapinzani, akaleta furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kasoro pekee ya Jean Ahoua ni kwamba yeye havutiki hivyo, hana udambwidambwi, hana mambo mengi kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, bali hutekeleza mipango kazi ya kocha na matokeo yake ukimwangalia kwenye namba anakosa mpinzani. Kwa mfano, kitendo cha kuchangia mabao 25 kwa msimu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kinamfanya awe na mchango wa juu pengine kuliko mchango wa juu uliowahi kutolewa na kiungo wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Mzambia Clatous Chota Chama wakati akitumikia Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Akiwa ndani ya Simba, Chama alijijengea heshima kubwa ndani ya Simba. Msimu aliofanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namba ni msimu wa 2020 2021, ambapo Chama alimaliza ligi akiwa katika ligi ambayo ilikuwa na mechi 34 kwa sababu timu zilikuwa 18, tofauti na sasa ambapo kuna timu 16 mechi 30. Chama kwenye msimu huu alifunga mabao 8, akatoa assists 15 na kuchangia mabao 23. Hii ndio ilikuwa rekodi bora zaidi ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye utumishi wake ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na jezi ya Simba. Lakini Jean Ahoua ukiwa ndio msimu wake wa kwanza kutua Simba, amecheza dakika 2000 akafunga mabao haya 16 na kuwa mfungaji bora, ingawa yeye sio mshambuliaji kinara, lakini na assist zake 9 akichangia mabao 25, mawili zaidi ya Clatous Chota Chama katika msimu ambao Simba ilitoa ubingwa ikiwa imecheza mechi nyingi zaidi kulinganisha na msimu uliomalizika ambao Jean Ahoua amefanya vizuri zaidi. Hii ni yatosha kabisa kuthibitisha juu ya mchango wake kwa kikosi cha Simba katika kuleta madhara yanayoonekana kwenye mchango wa mabao akitokea eneo la kati, hasa Simba inapovuka mstari wakati wa uwanja kwenda kushambulia kwa wapinzani. Kasi na jicho la kuona wapi pa kupiga, pa kutoa pasi kwa wenzake na kupiga free kicks za hatari kama hii ya dhidi ya Al-Zulfi. Kwa sababu hii, Maema na wengine wote wanaotazamiwa kumshawishi kocha Fadlu Davids kucheza kwenye nafasi ya Jean Ahoua wanapaswa kujipanga kuhakikisha sio tu wanafurahisha mashabiki bali pia kuleta madhara kama haya anayoleta Jean Ahoua kwa timu pinzani. Je, nini kitakachotokea? Wale washindani wa Jean Ahoua watajipanga kiasi gani kumshawishi kocha Fadlu Davids ili kwenye kuanza kikosini wafikiriwe wao na sio Jean Ahoua mgongoni nambari 10? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.